Mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud pamoja na wakuu wa wilaya wengine katika mkoa huo kutowaonea aibu wale wote ambao watabainika kwamba ni wa rushwa au wanaotumia mali fedha vibaya za serikali, kwamba serikali inafanya kazi kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo asiwafumbie macho na asione haya kuwatoa na kuwawajibisha pamoja na kuwaweka viongozi wengine ambao wana sifa za kujaza nafasi hizo.
Somo, pengine katika ratiba hiyo ya ziara ya waziri mkuu kuna ratiba ya kukutana na wananchi kwa maana ya mikutano ya hadhara.
Ratiba leo inasema kwamba miongoni mwa miradi ambayo waziri mkuu ataitembelea ni pamoja na uzinduzi wa afya ya kijiji katika eneo la Kizimkazi Dimbani, na hapa ndipo ambapo tuko kwa muda wa sasa hivi, na amekutana na watumishi mbalimbali wa wizara ya afya, lakini pia wananchi wa eneo hili. Lakini pia atakagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya maabara ya sayansi katika shule ya sekondari ya Bujuu. Pia atakagua mradi wa kilimo cha kisasa katika eneo la Jozani pamoja na kuzindua huduma ya mama na mtoto katika eneo la Bambi hapa katika mkoa wa Kusini Unguja. Ni hayo tu kwa
Naam, kutoka Unguja huko Zanzibar tunaenda mkoani Mtwara ambapo Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amewataka wahandisi wa maji wilaya ya Newala mkoani Mtwara kufanya tathmini ili kufahamu gharama ya kujenga miundombinu ya maji katika mradi wa Kilidu hadi Mnui na kuwasilisha kwake ndani ya wiki 2. Waziri Mbarawa ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mradi huo ambao ulikuwa utekelezwe kwa muda mrefu na mkandarasi STC kwa gharama ya shilingi bilioni 2, ambapo amesema mkandarasi huyo amekuwa na historia mbaya kwenye utekelezaji wa miradi yake na hivyo mradi huo kupewa mtaalamu wa ndani ili autekeleze. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka wilayani Newala mkoani Mtwara.
Kwa mradi wa maji katika kijiji cha Kilidu Mnui Newala mkoani Mtwara ambao awali ulikuwa utekelezwa na mkandarasi STC kumesababisha wakazi wa kijiji cha Kilidu na jirani kushindwa kupata maji kwa uhakika.
Sisi ushauri unayotaka tutumie ni kwamba wale maenjinia ambao wanayetuletea maji wahakikishe kwamba maji wanayotoa kwa hakika na kwa halali, na tukayapata maji bila shida, kwa sababu ili tengi lilijengwa kubwa lina vijiji kama 10 vinategemea tenki hili ambalo limejengwa kuanzia hapa Kilidu kwenda Mkwedu, Makule, Mtiku kufika Makuku kwa Mnende tena na Uja.
Itusaidie tu, hata koki tulizonazo hapa Kilidu ni chache kuliko kwa kijiji tulizokuwa nazo, kwa sababu mradi umetema umekuwa kama mradi wa Makuku. Hapo umeweka tenki kubwa hapa inagawa maji kwa njia hizo kuanzia hapa Mkwedu.
Akikagua miradi ya maji katika wilaya ya Newala ambayo inajengwa kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa maji wilayani humo, Waziri Mbarawa baada ya kutembelea mradi wa maji wa Kilidu Mnui ambao unatekelezwa chini ya kiwango, amewataka wahandisi wa maji wilaya ya Newala kufanya tathmini ya kujua gharama za kujenga miundombinu ya maji na kufikisha ofisini kwake ndani ya wiki 2, na kusema mradi huo kwa sasa utatekelezwa na wataalamu wa ndani.
Sasa DDCA ni kampuni ya ovyo, na ndio sababu mkurugenzi nimemtoa Gonze, nimeshamtoa juzi na namtoa na George. Namwambia engineer Hamisi anayesimamia hii, naye nitamtoa. Let's be honest, tuelezane ukweli. Siwezi kuleta pesa miezi 4, pesa iko lakini mnalala. Nampa mwezi huu mmoja, kama naye hakubadilika namuondoa. Makandarasi wengine story ndio hizo hizo. Hatuwezi kwenda hivi. Tukienda hivi hatutawasaidia Watanzania. Kwa vile mimi nimefurahi, lakini DDCA nakupa mwezi mmoja nusu, tenki hili libadilike. Kama huwezi niambie, kesho nitaleta maengineer watajenga. Ongea na bosi wako, kama hawezi kujenga mwezi mmoja na nusu, I'm happy, nachukua kazi na wapa wataalamu na watafanya.
Umenielewa bwana?
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA ambaye anasimamia mradi huo, Mhandisi Rejea Ng'ondia, anaeleza mikakati ya kukamilisha mradi huo.
Tunapeleka, tunaunganisha na bomba pale Mnuhi ambalo linapanda kwenye matenki ya Newala yaliyoko mlimani. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo katika utekelezaji tayari bomba tumeshalaza lote. Kilomita 5 tumejaza HDP PN20. Kilomita 3.8 tumelaza PN16 UPVC. Na kilomita zilizobaki 3.3 tumeweka bomba la PN12.
Mradi huo endapo utakamilika utaweza kunufaisha wakazi wa wilaya za Newala na Tandahimba. Maritina Ngulumbi, TBC, Newala, Mtwara.
Kutoka kusini mwa Tanzania twende kanda ya Ziwa mkoani Geita, ambapo baadhi ya wadau wa maendeleo wilayani Geita wameiomba halmashauri ya mji wa Geita kuwa na mipango madhubuti ya kutekeleza na kuweka vipaumbele katika baadhi ya miradi ya maendeleo ili mapato ya ndani yatatue miradi hiyo badala ya kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Wadau hao wamesema hayo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya hiyo kupitia rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021, ambapo kwa mwaka huo wa fedha halmashauri hiyo inatarajiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 8 na jumla ya bajeti yote ni shilingi bilioni 47. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2020-2021 kwa halmashauri ya mji Geita, ambapo wadau mbalimbali wa maendeleo wametoa mapendekezo yao kuhusiana na rasimu hiyo. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji Geita, Leonard Bugomola, amesema halmashauri hiyo imeboresha makusanyo ya ndani kutokana na uwepo wa masoko ya dhahabu pamoja na uanzishwaji wa soko la wafanyabiashara wadogo na wakati.
Lakini bajeti yetu imejikita katika sehemu mbalimbali, lakini pia tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Lakini pia tuna utekelezaji wa CSR. Na miradi tunaposema kimkakati ina maana tunao miradi mikubwa kuhusu katika soko letu kuu pale kwenye soko kuu la dhahabu, pia tuna miradi pale kwa ajili ya vibanda kama mnavyoona tuna phase 1, phase 2 na mpaka sasa hivi tunaendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Geita, Modest Apolinari, akazungumzia mikakati ya uboreshaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka mpya wa fedha.
Mnajua, umesikiliza tulichokiongea hapa, tumeweza kujenga shule 12 za msingi kwa miaka miwili iliyopita na tunaendelea kujenga zingine shule mpya 2 mwaka huu. Vile vile tunajenga shule 2 mpya za sekondari, ziko kwenye mpango umeona. Lakini vile vile kwenye swala la afya tumeshajenga zahanati zaidi ya 16 kwa miaka mitatu iliyopita, na mwaka huu tumeweka bajeti ya kujenga zahanati zingine 4, mmeziona kwenye bajeti yetu. Kwa hiyo tunashukuru, mambo ni mengi sana ambayo tumeyaweka.
Na wadau wakaiomba halmashauri hiyo kutotegemea fedha za kutoka serikali kuu wakati wa utekelezaji wa miradi ya vipaumbele wanaojiwekea kutekeleza.
Nafikiri ilitakiwa ijitengezee kwanza vipaumbele, iwe na vipaumbele ambavyo kwa sasa ukizungumza kwamba vipaumbele vinajulikana, ambavyo ukizungumza ni upande wa afya, elimu na kadhalika. Ni vitu ambavyo pia ilitakiwa kuelekea sana huko ili kuona kwamba, kwa sababu unapotengeneza elimu maana unatengeneza msingi wa kila kitu.
Kama ni tegemezi sasa, huyu serikali kuu ambapo tunatarajia kwamba tuongeze kitu fulani, kuna changamoto ambazo za kwamba gawio kila sehemu na kila halmashauri zina magawio yake. Kama tutakwama sisi, ina maana tutashindwa kufanya shughuli mbalimbali.
Makisio ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa zaidi ya shilingi bilioni 6 na kwa makisio ya mwaka huu imeongezeka kwa asilimia 39. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Naam, kutoka Geita tunasogea mkoani Manyara ambapo jumla ya malalamiko 175 yenye viashiria vya rushwa yamepokelewa katika ofisi za TAKUKURU mkoani Manyara katika mwezi Oktoba hadi Desemba 2019, huku serikali za mitaa zikionekana kulalamikiwa zaidi kwa kukithiri vitendo vya rushwa. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Fidelis Kalungura wakati akitoa taarifa ya vitendo vya rushwa kwa waandishi wa habari katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba mwaka 2019, ambapo amesema bado taasisi zinazotoa huduma zimeonekana kukumbwa zaidi na vitendo vya rushwa.
TAMISEMI tumepokea malalamiko 104. Mtachambua TAMISEMI kwenye idara. Serikali za mitaa kwa maana ya ofisi za kata na vijiji tumepokea malalamiko 54. Halmashauri za mji na wilaya utawala tumepokea 11. Idara ya elimu tumepokea Malalamiko 19, idara ya ardhi tumepokea malalamiko mawili, idara ya afya malalamiko 6, hifadhi ya mali asili malalamiko mawili, idara ya uvuvi malalamiko mawili, mamlaka za maji malalamiko 8. Pia tumepokea malalamiko 15 ya watu binafsi.
Kalungura ameongeza kuwa TAKUKURU mkoa wa Manyara imefanikiwa kukagua miradi 20 ya serikali iliyotelekezwa na hivyo kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 5.2.
Ambayo mnaona katika kufuatilia ndio hiyo tunafika mwisho wa siku tunaokoa. Mwisho wa siku bora wa miradi inayofanyika Manyara inakuwa ya kiwango cha juu, ni kwa sababu tuko na ufuatiliaji wa karibu kila mradi unaofanyika. Ina maana tunakuwa tunafanya ufuatiliaji kuhakikisha ubora unakuwa sahihi, kuhakikisha taratibu zote zinafuatwa, kuhakikisha mwisho wa siku thamani halisi ya fedha inapatikana.
Na kutoka mkoani Manyara twende sasa mkoani Morogoro, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kumtafuta popote alipo mkandarasi wa kampuni ya Shekem Construction anayejenga ghala la kuhifadhia mpunga uliopo kijiji cha Mbogo wilayani Mvomero kwa kutokamilisha ujenzi wa ghala hilo kwa wakati. Sanare amefikia hatua hiyo baada ya kufika katika mradi huo na kukuta ujenzi wa ghala hilo ukiwa umesimama, huku mafundi wanaojenga mradi huo wakilalamika kutolipwa fedha zao kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Hili ni jengo la mradi wa kuongeza tija na uzalishaji wa zao la mpunga unaotekelezwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo linalogharimu zaidi ya shilingi milioni 700 hadi kukamilika kwake, ambao ujenzi huo kwa sasa haujakamilika. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Sanare baada ya kufika katika eneo hilo akapokea malalamiko kutoka kwa mafundi wanaojenga mradi huo, huku mhandisi msimamizi wa wilaya Mvomero Maimuna Makutika akieleza namna wanavyosimamia ujenzi wa ghala hilo.
Na kwa muda gani sasa?
Wastani na wiki zaidi ya 3.
Hamjalipwa. Lakini nyinyi mnahangaika mko site.
Ndio hivyo.
Tuko tunavumilia hivyo hivyo. Tunadaiwa kwa mantilie huko hivyo hivyo, tumeshatuzoea kama wana kijiji. Sasa tufanyaje? Tumetoka mjini huko, familia inakutegemea, hakuna cha kufanya.
Mnateseka tu, wala usilie rafiki yangu. Yaani mnawatesa, mnawaleta watu wale wanani wako wapi? Mnawaleta watu mnakuja kuwatesa hapa. Yule mtu wa nani kwa wizara hata. Mnawaleta watu wa Mungu mnakuja kuwatesa. Mwisho mtawafundisha hao watu wizi. Mwisho wataanza kuwa wadokozi. Anakabwa na mama ntilie, anafanya hivi.
Mimi ndio ndio naanza kukata mpunga mshamba kwenye mashamba ya watu. Kwa kaita familia yangu shamba kukata mpunga chini hivyo ni haribu.
Mpunga huu.
Vidonda barua nipate riziki.
Wakati kuna hela. Mnaona rafiki yangu mnachofanya nyewe watu. Nyongeza ya fedha walipewa deadline nyingine ambayo ni
Na 19 baada ya muda nyingine tarehe 31 mwezi wa 12 2019, lakini nayo ameshindwa pia kukamilisha kazi kupitia Wizara ya Kilimo.
na hawajakabidhi. Angalieni status ya kazi.
Sisi kama halmashauri tumeshirikishwa katika usimamizi wasimamizi, lakini upatikanaji
Ni wasimamizi. Basi Wizara ya Kilimo watahangaika kuja. Sasa hivi wewe engineer, kwa makadirio lini inaweza ikaisha?
kutokana na kasi ya mkandarasi kasi yake ni ndogo, kwa hiyo hapa sio chini ya miezi mitatu minne mbele.
Mbele.
Dia tu kwenye usimamizi kuangalia ubora wa kazi na changamoto nyingine zinapotokea kwa ajili ya mawasiliano. Lakini pia kuna mwakilishi wa
Baada ya kupokea malalamiko hayo, Sanare akatoa maagizo.
Ondoka na huyu. Alafu muite huyu kwa kokote aje amtoe huyu. Akija huyo ndio huyu anaachiwa. Ondoka hapa. Mkataba ulitakiwa lini? Huyo mtu tunaendelea kumshikilia mpaka tupate go ahead ya katibu mkuu wa wizara kwamba aachiwe, ni sisi ndio tumemwambia afanye hiyo kazi. Sawa? Hakuachiwa, hakusema ni mpaka tupate a very good plan itakayeridhiwa nao watu. Sisi interest yetu ni watu hapa Turiani wanahitaji huu mradi. Umeongezewa mara mbili, lakini bora hata wangekuwa wamepaua wamefika mahala ambapo kwa kweli sasa inaridhika. Milioni 700 ndugu zangu si ndogo. Milioni 700 ni nyingi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Na tuhitimishe habari za kitaifa kwenye Dira ya Mchana na habari kutoka huko mkoani Kilimanjaro, ambapo tafiti zinaonyesha ongezeko la mmea vamizi aina ya mrashia unaopatikana katika wilaya za Mwanga na Kilimanjaro.
Umekuwa chanzo cha kupoteza uoto wa asili katika wilaya hizo. Hayo yamesemwa na Profesa George Kajembe kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, na kuongeza kuwa mmea huo umekuwa ukileta athari katika sehemu za malisho, hifadhi za wanyamapori na kilimo. Taarifa zaidi na Sauda Shimbo.
Mmea wa mrashia ambao asili yake ni nchini Mexico umekuwa na madhara makubwa katika sehemu za malisho, hifadhi za wanyamapori na maeneo ya kilimo, ambapo hapa mkoani Kilimanjaro wilaya za Mwanga na Moshi ndizo zilizoathirika. Akizungumza katika kikao cha wadau wa mazingira wilayani Mwanga chenye lengo la kuelimisha namna ya kuishi na mmea wa mrashia, mtafiti wa utawala na maliasili kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, Profesa George Kajembe amesema wameamua kufanya utafiti ili kuangalia namna ya mmea huo unavyoweza kunufaisha wananchi katika maeneo hayo.
Tumeamua kwamba mradi huu uwe shirikishi, wananchi watuambie ni kitu gani wanakiona ni changamoto, lakini mmea huu una manufaa gani. Lakini vile vile tusingependa mmea huu manufaa hayo yawafanye wa uendeleze sehemu ambazo hazitakiwi, na tusingependa mmea huu uingie kwenye sehemu ambazo tuna hifadhi za hifadhi, kwa sababu zitaharibu malisho ya wanyamapori, na unajua wanyamapori katika nchi wanatusaidia kuleta fedha za kigeni.
Kwa upande wake, afisa mazingira wa wilaya ya Mwanga Neema Mgweno amekiri kuwepo kwa mmea mrashia maeneo ya tambarare ambapo imeathiri uoto wa asili hususan maeneo yanayozunguka bwawa la Nyumba ya Mungu.
Na kwa upande wa binadamu, miti ile pia ina athari kwa binadamu, ambapo katika maeneo jamii inakozunguka hiyo miti, ule mwiba wa ule mti, ile miti ina miba miba, ule mwiba wa ule mti ukimchoma mtu huleta maumivu makali na vile vile una sumu kali. Na kwa baadhi ya watu hasa walioathirika na matatizo ya ugonjwa wa kisukari, inasemekana kuwa ule mwiba wake ukikuchoma unasababisha madhara zaidi kwa mtu mwenye tatizo la sukari.
Fungua kikao hicho, mkuu wa wilaya Mwanga Thomas Apson amewataka wakazi wa wilaya hiyo kutumia elimu wanayoipata katika kukabiliana na madhara ya mmea huo.
Ndugu wataalamu na wadau mliopo hapa, kuanza kufikiri muhimu sana ni jinsi gani tunaweza kudhibiti mmea huu kwa njia za matumizi, sio za kuharibu, kwa njia za matumizi bila kuleta madhara kwa mazingira yetu.
Tubia Bakari ni mkazi wa kijiji cha Lang'ata Bora wilayani Mwanga ambacho kimeathiriwa na mmea wa mrashia. Anasema elimu aliyoipata juu ya faida za mmea huo utawasaidia kujiongezea kipato.
Lakini mrasha pia una faida kwetu, kuni tunapikia. Lakini kwa tulipokuja hapa tukapewa somo, yani tukaelimishwa, tunaona mrasha utakuwa na faida kwetu kwa sisi watu wa Lang'ata Bora.
Tayari mmea wa mrasha umeathiri pia katika mikoa ya Mwanza, Morogoro, Tanga, Dodoma na Pwani. Nikiripoti kutoka wilayani Mwanga, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Na kwa taarifa hiyo ya Sauda Shimbo kutoka mkoani Kilimanjaro, ndo tunafika mwisho wa habari za kitaifa kwenye Dira ya Mchana. Tunavuta pumzi, tukirejea ni habari kutoka mataifa mbalimbali.